Mara ya mwisho Tanasha Donna kuachia official song, ngoma rasmi kabisa kutoka kwake, ilikuwa ni video ya ngoma yake itwayo Complicationship ambayo alimshirikisha Bad Boy Timz. Hii ni ngoma ambayo ilitoka tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Kuanzia hapo amekuwa kimya. Zaidi ya miezi 6 amekuwa kimya, na leo hii tarehe 12 mwezi wa 11 ameungana na magwiji mbalimbali walioachia ngoma leo tarehe 12. Ufahamu kwamba Harmonize ameachia video yake leo, lakini pia Rayvanny pamoja na Maluma nao vile vile wameachia kazi yao Mama Tetema leo. Kwa hiyo ni siku ambayo ni special sana kwa sababu kuna watu wenye mashabiki nyuma yao wameachia project zao leo, na yeye mwenyewe akiwa mmoja wa hao ambaye ameachia ngoma yake mpya iitwayo Mood. Sasa Mood ni ngoma fulani hivi ina fusion ya muziki wa aina kama mbili kutoka South Africa. South Africa kabla ya amapiano haijateka walikuwa wanatamba sana kwa house, ni South African house. Na hii South African house, unafahamu kelele za kwamba muziki wa mapiano umeteka sana Tanzania na vitu kama hivyo. Hii South African house vile vile ilikuwa imeteka zaidi kwenye klabu za kishua. Ma DJ wengi ambao wanapiga klabu zile wanazokwenda watu wenye pesa zao walikuwa wanapenda sana na bado wanacheza nyimbo hizi za South ambazo ni za house. Zinakuwa ni ngoma fulani hivi, sometime ni beat peke yake, zina mchanganyiko wa jazz sometime, nyimbo ambazo wanapiga kama kina DJ Black Coffee na wengine. Hizi ni ngoma ambazo zimekuwa na umaarufu kwa muda mrefu sana South Africa. Sasa baadaye amapiano imekuja ni kama vile imechukua nafasi ama imekuwa na umaarufu zaidi, sio South Africa peke yake, lakini hata nje ya Afrika, na mpaka unaona nchi zingine wakifanya amapiano vile vile. Sasa ukisikiliza hii Mood utagundua kwamba ina fusion ya hizo genre mbili, yani mahadhi hayo mawili. South African House ambayo inakuwa geda jazz fulani hivi, lakini pia utasikia bassline za amapiano, lakini pia groove fulani hivi za amapiano zile za t t t t. Well, siwezi imba, that's the only way naweza nikakupa idea ninachomaanisha. Na kitu kingine ambacho amapiano inafahamika kwa kuwa nacho ni zile bassline, zile bass ambazo zinakuwa zina slap. Unaona? Kwa hiyo unasikia zile bass ambazo zinapigwa katika ngoma hii, hizo ni identity, ni utambulisho wa muziki wa amapiano. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa zaidi ambacho kinafanya utambue huu ni wimbo wa amapiano ama ni wimbo wa aina gani. Kwa hiyo hajaifanya typical amapiano kama hizi ambazo tunazisikia siku zote, lakini amefuse, kafuse South African House, lakini vile vile akaweka zile test za mapiano, groove fulani ambazo zinakuwa zinapigwa kujirudia rudia, lakini pia na hiyo bassline ambayo huwa ina slap katika mfumo ambao ni only amapiano huwa zina sound hivyo. Hiyo fusion sasa ndio imetengeneza ngoma hii Mood. Na yeye mwenyewe ukimsikia akiimba, haimbi maneno mengi sana kama zilivyo South African House. Wanakuwa wanaimba maneno machache na wanayarudia rudia kwa muda mrefu. Kwa mfano yeye ameimba maneno machache tu, hata verse yake ni fupi sana, lakini chorus yake na sound kama hivyo kwamba I know you like the groove, I know you like how I move baby, kitu kama hicho. Ni maneno tu ambayo yanajirudia rudia rudia, lakini unasema pia anasema tunacheza kwenye beat kama akiongea hivi, can you feel the heat, cheza chini baby. Kwa hiyo haina maneno mengi sana, lakini ile beat ndio ambayo inaijenga ngoma yenyewe. Na kama wewe hujawahi hudhuria kwenye hizi club ambazo nimekuelezea, hata restaurant, sehemu ambao watu wametulia, hawahitaji kelele sana, muziki uko tu chini, hizi nyimbo huwa zinachezwa sana. Kwa hiyo ni wimbo classic ambao kwa audience ya Afrika Mashariki inaweza isiuelewe ama inaweza isielewe hiki ambacho Tanasha amekiimba, lakini mimi naelewa test kama yake ilivyo na thamani katika maeneo fulani fulani hivi ambayo ni ya kishua sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ma DJ ambao wanakwenda kwenye hizi club za aina hiyo ambazo hazina kelele wataiweka hii ngoma katika playlist zao. Na in terms of uimbaji, kiukweli Tanasha aisha prove huko muda mrefu kwamba anaweza kuimba. Ilikuwa ngumu mwanzoni wakati anaanza, na hata sisi wengine tulikuwa tuna doubt kwamba hivi ukweli kuimba anajua ama ndio kwa sababu ni maarufu anataka apitie humo humo. Ame prove kwa muda mrefu sana, kwanza kwa sababu yuko passionate sana na muziki. Angalia anachokizungumza mara nyingi ni kuhusiana na muziki tu, jinsi ambavyo anaandaa albamu yake, jinsi ambavyo muziki anaurekodi na vitu kama hivyo, ama wakati wasanii gani ambao anawasikiliza. Ni mtu ambaye muziki ni kitu ambacho amekiweka mbele sana. No doubt kwamba muziki kwa Tanasha ni kitu ambacho anakipenda na pengine ni pendo lake la kwanza, her first love. Yeye anaweza kuimba, Wake katika kuimba amesha prove watu hilo kwamba uwezo wa kuimba anao, na anazidi kuprove vile vile katika hizi nyimbo kama hizi, test yake, melody yake, jinsi anavyoweza kucheza na sauti yake. Sauti yake ni nyembamba sana, lakini unaona kwamba ana uwezo wa ku hit the notes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wengine wanaweza kaona kwamba huu ni wimbo wa kawaida, lakini nakwambia kabisa kwamba hizi ni nyimbo ambazo kwenye klabu fulani fulani, hata South Africa wenyewe, nyimbo ambazo wanaweza wakarelate nao sana, nyimbo fulani za watu wakishua, na ukiweza kuwashika hao, maana yake hata zile gigs ambazo watakuwa wanazipata ni za watu ambao watamlipa pesa nyingi sana. Unaona, sio show zile za uwanjani za wapi. Hawa ni watu ambao anaweza kwenda kwenye kufanya club appearance, akatumbuiza ngoma mbili tu, akapata hela yake milioni 10 pale, mambo yakaenda. Unaona, kwa hiyo hiki ndicho ambacho anakiona kikitokea. Kwa hiyo Mood ni ngoma hiyo, ni ngoma ya club, ni kama anamwambia mwanaume kwamba najua unapenda jinsi ninavyocheza na vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ni ngoma ya kuchezeka na pengine video ikitoka tunaweza tukapata kitu kipya zaidi ya kile ambacho alikuwa anakiwazia katika kupresent idea hii. Huo ni mtazamo wangu by the way. Nikuulize wewe ambao umeusikiliza huo wimbo, je, wewe unauonaje? Na kimaendeleo katika ukuaji wa muziki Tanasha unamzungumziaje? Hebu niambie katika sehemu ya comment.